Kufika night club pale baba, sio mchezo tena, nishaingia pale night club pale baba, nikakuta yani ile night club baba, wazungu kama wote. Watu weusi wachache, afu watu weusi wenyewe uwezo wasogelea dakika za mwisho. Basi mimi nikaona hapa ndugu yangu hapa cha msingi hapa mimi nifenyeje hapa? Mimi nikaona kwa sababu nina hela kama dola kama 170 ninayo imebaki. Ili mimi ni hapa nikatenoma hapa. Nikaanza nikaenda kuagiza mnywaji kwanza, mvinyo. Si unajua mvinyo? Kitu cha mtungi. Mzee nikaagiza pombe kwanza mzee, nikakata. Nikakata noma kwanza ile aibu ile kutoa mzee wazungu kila akipita ananiangalia, ngozi nyeusi vipi hapa? Si unajua? Wengine mademu wanawake wananishobokea nini, si unajua watu weusi wachache. Kweli mimi nimekaa pale muda kama usiku mpaka kufika asubuhi yake. Asubuhi yake nikashinda mpaka jioni. Nikaona mimi basi elewi, naona yeye masaa anakwenda afu hela anazidi kuisha. Nikasema hapa mimi pakwenda hapa basi sina dakika za mwisho hapa, mimi nikasema hapa ngoja. Ngoja hapa nichezeshe hapa. Nikakumbuka kwamba wauni wakaniambiaje kule bichi kwamba mwanamke anaweza kukusaidia. Na mwanamke anasaidiwa na mwanaume na mwanamume anasaidiwa na mwanamke. Hiyo ndio formula hiyo mwenetu. Nikakumbuka formula hiyo kwamba mwanamume anasaidiwa na mwanamke na mwanamke anasaidiwa na mwanaume. Nikasema kweli, so kukuchezesha nikaona kama mama mshangazi katulia pale. Katulia katika kiti nini pale pale nani club pale. So unajua katika kucheza cheza mzee kuruka ruka nini, so unajua mlango niko mbele. Nikaona hapa ngoja kumcheki, nikaona mshangazi umetulia afu umetulia kama una stress hivi. Nikasema huyu ngoja nimsogelee mzee, nikajisogeza kwenye kiti pale. Mzee kama kaiga Kiingereza changu hiki cha kuungaunga, si unajua bwana. How are you sister? Fine. Kweli kanishobokea sababu unajua ngozi nyeusi afu ile sehemu kwenye ngozi nyeupe. Yaani sasa wanawake mtu anavyosobokewa mzungu Tanzania. Hivi mzungu akija hapa Tanzania hapa akikusalimia wewe tena akikushobokea wewe utamkataa wewe. Hata kama akiwa maskini huwezi kumkataa. Au sio bwana, ndio mimi sasa kule. Si unajua bwana, nikaonekana kama ile mtu fulani kama superstar hivi pale katika ile club, si unajua. Kweli dakika ya mwisho mzungu nikamwelekeza, nikamwambia bwana, mimi ndugu yangu bwana, mimi from Africa. Muona bwana, mimi from Africa, no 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 relative, no mother, no father here. Kiingereza changu ile cha kuungaunga.
Una baba una mama.
Kweli dakika ya mwisho yule mshangazi wa kizungu akamwambia, are you serious? Nikamwambia serious, I'm coming now now. Yani nimekuja sasa hivi tu hapa. Umeona bwana, bwana dakika ya mwisho yule mshangazi akamwambia wait, wait here. Kaenda kumbe yule dada alikuwa mfanyakazi wa usafi, msimamizi yani wa usafi katika ile klabu.
Pale klabu.
Msimamizi. Alafu yule dada mwenyewe kumbe naye mwenyewe ana stress, yani kama Mungu aliniotesha tu. Na wakati mimi ninavyoongea na yule dada huku nabonyeza ilizi yangu jue. Umeona bwana, ile ilizi yangu sikuitupa ile nilikuwa naruka nayo mpaka nani pale klabu nimefika nayo. Kweli dakika ya mwisho yule dada nini ile mzee kaniambia subiria, nikasubiria. Kusubiria pale mzee nimekaa nini kweli ile dakika ya mwisho yule dada akaniambia bwana, okay no problem. Kumbe dada mwenyewe alikuwa na stress zake kwanza nyumbani kwake na bongo kwa mjengo. Anakaa peke yake, ana mtoto mmoja, mtoto wake anasema yupo mji mwingine unaitwa Melbourne. Huo mji mwingine unaitwa Melbourne huo. Umeona bwana?
Ndio.
Sawa. Kweli dakika ya mwisho yule mshangazi nini kanichukua kanipeleka kwake. Kunipeleka kwake, kweli mzee kanitetea misosi nini fresh. Kanipa geto la kulala. Geto la kulala asubuhi kanipeleka shopping. Kunipeleka shopping kaanza kung'aa nini, kaniambia bwana tulia. Vibali una, tulia ndani. Au sio vipi bwana, nitakufanyia mpango twende Home Affairs, yani maana yake migration tuseme kama uhamiaji. Akanitafutia mimi kibali cha ukimbizi. Ushaelewa bwana, ili mradi mimi pale niishi.
Uishi vizuri tu kwa amani.
Niishi vizuri kwa amani. Lakini yule mshangazi dakika ya mwisho akanitamkia mwenyewe kwa kauli yake kwamba mimi, akaniuliza kwanza swali, wewe umeoa Afrika, you married in Africa? Mimi nikamwambia no wife, mimi sijaoa wala nini. Au sio vipi bwana? Na yeye mwenyewe akaniambia mimi mwenyewe no husband.
Na umemkuta uko single.
No husband, Single mother.
Single mother. Aha.
Akaniambia mimi mwenyewe no husband, ila na mtoto mmoja yupo zake Melbourne anakujaga hapa kipindi cha likizo.
Naambia haina shida hiyo.
Nikamwambia mimi no problem. Kwa hiyo can you marry me? Nikamwambia mimi no problem. Nikasema yani kimwamua nikasema mshangazi umechelewa kusema, yani ungesema kule kule. Kipindi hiyo tupo za club.
Yaani wewe kwa sababu neno kama hiyo tu.
Kweli mafumba nikampitisha yule mshangazi.
Aha. Eh.
Kweli dakika ya mwisho yule mshangazi mwanangu nikaishi naye nini fresh. Katika kuishi naye sasa so unajua tena michezo ya Kiafrika au sio vipi bwana, mimi nikampa vile vitu kazi kazi, yani vitu show show zile, yani kama nimetumia Mkongo wenyewe na Bongo sio wanatumia, wanasema mkongo.
Mm. Ah, sure sure.
Sasa mimi sijatumia mkongo sababu au ya Masai.
Au ya Masai.
Sasa mimi ya sasa mimi mwanangu mimi Mungu tu kanibariki yani, sio unajua Mungu mimi kanijalia kwa sababu mwenyewe kwanza picha linaanza yani Mungu katika haya huko aliponiumba yani kwanza kitu yani tango yani sio ile kinyonge kibamia.
Kama vile umechukua mzizi wa Masai. Eh. Ah.
Mungu mimi kanipa tango.
Eh, eh. Kwa hiyo mzungu akashosho ile anafurahia.
Anakubali show za kibabe dakika za mwisho.
Eh. Eh.
Sasa katika kukubali zile show za kibabe akawa anaenda kuwasimulia wenzake. Ushanielewa? Kumbe wanawake mwanangu tabia zao moja tu, mimi nikajua labda wanawake wa Afrika ndo wana tabia hizo.
Mm. Ukajua kama bongo ndo tabia zao ndo hizo, kumbe hata Ulaya.
Hata wazungu wana tabia hizo.
Eh.
Oh, mimi kwa nyumbani kule mwanangu mimi na mgeni yani ananipa mambo fresh sasa hivi nini anapiga kazi utafikiri sokwe, unajua yani unajua bwana yani yeye ananifagilia anavyojua yeye mwenyewe. Sio unajua bwana.
Mm. Mm.
Kweli dakika ya mwisho siku ya kwanza wale mashoga zake wakaja kuja pale kuniona yupoona na yule mke wangu.
Mm.
Kweli mzee tukapiga piga misosi pale nini minyama nyama nini siku ya pili tena wakaja kutembelea tena. Sasa ikawa siku za mbele sasa wakawa wanamvizia yule mke wangu kati yupo klabu, wanakuja pale magetoni pale nyumbani kuja kuniambia mimi bwana sikiliza.
Ah, eh. Afu wao waje.
Hapo siku zimekwenda hapo na miezi kama mitatu minne hivi.
Mm. Mm.
Bwana sikiliza. Sisi bwana nataka utufanyie kama unavyomfanyia ndugu yetu, rafiki yetu.
Ala. Mm.
Kama hutaki sisi tutakuitia maaskari, tunakukamatisha, tunajua wewe unaishi hapa Australia, hauna kibali wala nini, rafiki yetu kakuficha ndani.
Ah,
Nikaona sasa hili dili lisharibika hili.
I see.
Na Lobugi yule mke wangu kwenda kuwatangazia kwamba ndani ana mgeni, anatangaza show kwamba anachokipata yeye kama anawalingisha, kumbe ndo karibu dakika ya mwisho.
Anatangaza show. Show kali. Da. Mhm.
Basi dakika ya mwisho ndugu yangu, mimi mzee nikagoma. Nikamwambia bwana haiwezekani. Hiyo jau. Tunakuletea polisi. Kweli mwanangu, yani wanajambisha kabisa, ni kama wanataka kutoka nje. Nikamwambia bwana jamani tulieni jamani.
Mm. Eh.
Basi siku ya baridi, mimi nimekubali. Kwa hiyo wale madada kwa wapo wawili.
Wako wangapi? Wawili.
Wakawa wananitumikisha mimi kingono Australia. Sydney hapo.
Mm.
Kweli dakika ya mwisho yani yeye ananitumikisha mimi kingono yani mpaka mimi nakuwa naishiwa nguvu.
I see.
Yani katika kitu ambacho mimi sitosahau katika maisha yangu. Au sio vipi bwana, kutumikishwa kingono mimi Australia kwa sababu wale madada wananifanisha mimi yani mpaka naishiwa nguvu kabisa yani ile yani nakubaki tika tika yani unajua ile tika tika.
Mm.
Japo ndio wananunulia misosi, vyakula na kula, lakini kwa bali mchezo ndio kwa hivyo, kwa wiki unakuja mara mbili mara tatu.
Mm, mm, mm.
Kwa wiki unakuja mara mbili mara tatu.
Na show inakuwa inachukua kama masaa mangapi?
Kwa sababu yule demu wangu anakaga masaa 6, masaa 12, yani akitoka asubuhi mpaka jioni, akitoka jioni mpaka kesho asubuhi.
Mm. Nasema wakati wanakutumikisha unatumia muda gani
Yaani pale natumia hata masaa 6, hata masaa hata sasa wote wawili waliziki, yani napiga labda huku mbili mbili, mbili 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 au tatu tatu.
mpaka uwaridhishe? Eh, eh, eh.
Ushanielewa sio bwana?
Mm.
6. Yani mtu mmoja yani peke yangu na misosi, si unajua mingi misosi unapewa minyama minyama nini na wenyewe wana vyakula vyao wanavyovijua wenyewe yani so, vya supermarket hivi ambavyo kuongezea nguvu power.
Mm.
So unajua kwamba iti kula hiyo.
Mm.
Yani ile ni kama mtumwa dakika ya mwisho mwanangu. Mtangazaji wangu mimi dakika ya mwisho yani nikawa naona sasa maisha kawa magumu yani kwangu mimi kiroho kwa ajili ya watu na kumwambia yule mwanamke
Magumu kwa ajili ya watu vitendo vyao ambavyo wanakufanyisha.
nikawa naogopa. Nikawa najishtukia, nikimwambia huyu itakuwaje? Alafu sina sasa rafiki mshauri. Unajua katika maisha ukiwa peke yako una maamuzi sahihi yaliyo bora.
Mm.
Yaani at least upate mtu wa kukushauri katika maisha wa karibu.
Mm, mm, mm.
Basi hata kama sio karibu sana, hata wa mbalimbali, hata umwambie hata maneno mawili matatu, yani utapige tu kwamba bwana mimi kumenikuta kitu fulani kitu fulani. Unanishauri vipi? Hakuna, mimi nipo katika nchi ya watu ndugu yangu.
Kwa hiyo kumwambia nani yule dada ukawa unaogopa.
Kumwambia yule dada nikawa naogopa, na dada siku za mbele akawa anashtuka akirudi simpe ile miziki yenyewe ile ya kibabe ya Kiafrika ile.
Mm.
Ushanielewa bwana?
Mm.
Anashangaa, what is your problem? Tatizo nini? Anaona kama mimi hali imebadilika. Kweli dakika ya mwisho yule nani yule wale madada wa kizungu wale wakawa na ndio michezo yao ile ile, wanakuja kwa wiki mara mbili mara tatu mara mbili, lakini ikafikia hatua siku sasa mimi nikaanza kugoma siku hiyo.
Mm. Mm.
Nilivyogoma liwalo na liwe kweli, katika kugoma kweli wamegoma, wameleta fujo, wameleta fujo mule ndani.
Liwalo na liwe. Eh.
Sasa kuna meza ikavunjika mule ndani, kuvunjika meza katika ile utata mule ndani, sio unajua bwana.
Mm.
Na yule dada yule kumbe kipindi hiko ndio anarudi yule mshangazi wangu. Kurudi mle ndani ndo akakuta sasa picha ile pale, kwanza meza imevunjika. Kwa nini meza imevunjika? Kwa sababu walivyorudi wakawa wanazuga sasa. Wanajifanya kwamba salama tu fresh nini. Meza kwa nini imevunjika? Ile meza ikaanza kuleta nani michayusho. Na akaangalia katika mazingira yale, akiniangalia mimi usoni, akaangalia akashtuka. Umeona bwana? Yaani kashtuka kabisa, alafu akakuta na nguo baadhi za nguo za ndani za wale wengine walikuwa hawajavaa. Unaelewa sio bwana? Kwa hiyo akajua hapa michezo fulani ilikuwa inafanyika. Kama wao wanamtumikisha kingono, na ndio maana kumbe bwana wangu saa yote sasa hivi kabadilika. Au sio vipi bwana, hata zile nguvu alizopewa vitu alivyokuwa ananipa mara kwanza, vile vitu vyenyewe vitamu vitamu vinono anipi. Umeona bwana? Kwa hiyo alikuwa anamtumikisha. Basi sawa. Akaanza kugombana kwanza na marafiki zake. Bwana, kwanza leo hapa msije, au sio vipi bwana? Na chochote mtachokufanya fanyeni tu. Au sio vipi bwana? Kwa sababu mmeniuzi sana, sio nini na mambo ya wanawake. Dakika za mwisho mwanamke mimi akaniamulia, akaniambia bwana, mimi ninachokitaka kuanzia sasa basi mimi naomba wewe hapa nyumbani usikae, watakuja watakufuta tena hawa.